Sisi Waislamu mahubiri yetu ya kwanza ni mambo ya kusoma. Maanake hata ile ibada lazima ujue malengo yake. Alafu Mtume katika sunna zake alifaridhisha kitu kimoja peke yake ambayo ni ilmu. Akasema talabul ilmu faridhatan ala kulli muslimin wa muslimatin. Na leo hawa muslimatin, watoto wenu wasichana mnawaelimisha ili kuwapa uwezo. Dola nyingi za Kiislamu ikiwemo Masr, ikiwemo Iran, ilitambulika kwa kuweka kina mama mbele. Wakati huyu Hosni Mubarak alikuwa rais wa Masr, kuna wakati kukaanza ile maandamano dhidi yake. Kuna Sheikh mmoja wa Al Jazeera wa Qatar, Sheikh Yusuf Qaradawi, akasema wakati huu Mubarak hawezi kutoboa, sababu akasema kina mama na wasichana wako mbele ya yale mapinduzi. Na sisi Waislamu tukitaka kuleta mapinduzi ya kijamii, mapinduzi ya kisiasa na mapinduzi ya kiuchumi, pia lazima tuweke dada zetu, kina mama zetu katikati na mstari wa mbele wa mambo yetu ya kijamii. Kwa hivyo I want to encourage you to work very hard. Wajua mimi pia nimeoa kutoka hii jamii ya Northern Kenya. Mimi bibi yangu ni Msomali. And she is a lawyer. My wife is a lawyer. And she works in one of the biggest law firms in the country. She is the managing partner of Ahmed Nasir Abdulkadir, I mean Ahmed Nasir and Company Advocates. Now I want you to work as hard, and I support her because it is important wakati unafaulu pia unaungwa mkono na wale wanaume. Young men, don't fear educated women. Lazima mushirikiane na ndugu zenu, msiseme ati huyu atakupanda kichwa kwa vile amesoma. Wewe ndio utajipanda kichwa kwa vile yule msichana alisoma. All you need is patience na masikizano. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana wazee wetu kutoka hizi jamii za hapa Isiolo, kina mama, na mimi nashukuru Farouk Kibet kwamba ametuleta kuweka msingi wa wasichana wetu katika masala ya taalimu ambayo ni faradhi katika masala yetu ya Kiislamu na kidini. Kwa hiyo hivi hii si hiari, hii ni ibada. When you are here seeking education, it is an act of worship. Kwa hivyo nyinyi, I wish you well. I wish you the very best in your lives. Mungu atawajalia nyote taufik. La pili, Rais William Ruto anataka kushukuru sana wazee na jamii zote ndani ya Isiolo na hususan Isiolo South walioshikana, wakiwemo viongozi wa kisiasa, governor, women rep, senator, wengine wote wakaamua kwa kauli moja kuunga mkono Tubi Mohamed Tubi. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba nyinyi mkaamua pia mtaunga mkono chama cha UDA. Hiyo ni kuonesha imani yenu. Nyinyi watu wa Isiolo mlimpa Rais William Ruto kura kwa halaiki, na yeye amerudisha mkono na ataendelea kurudisha mkono, na inshallah pale huyu kijana atakapopita kama Isiolo South MP, tutamhimiza aje hapa ili aendeleze ile sera yake ya maendeleo. Waambie wazee na vijana na kina mama, hawa watoto wetu lazima tuwahamasishe. Wao si wajinga, wao si wavivu. Sisi tuliitwa badala Kenyatta alituita wavivu badala ya kutuita wavuvi. Akaja akavua mashamba yetu, akachukua rasilimali yetu. Wakahakikisha wengine wetu wametengwa, marginalized na minorities. Wakawacha kuleta barabara hapa Kina, hawakuleta maji kule Lokichogio, wakadhulumu watu huko North Horr, wakawaita watu mashifta huko Banisa, wakaua jamii zetu, wakaua dini zetu, wakaua tamaduni zetu, wakatuita wavivu, wakatuweka katika hali ati wakatumia sessional paper 1965 ati kuhakikisha wameendeleza peke yake high potential area ambayo ni maeneo yao ya kina Kenyatta. Ndugu yake, mtoto wake, na ufisadi huo huo akaendeleza sera hizo hizo. Waislamu wakawa wanapotea kwa shutuma ya kwamba wao ni magaidi. Kuanzia William Ruto ashike usukani, hakuna kijana wa Kiislamu amepotea kwa shutuma ya ugaidi. Ameturejeshea heshima, wakatuweka katika hali za dhulma, hata vitu vidogo, kibali. Hawa watoto leo ingekuwa sisi wakimaliza form 4 wanahangaishwa na mtu hapa ameletwa, hajulikani mbele, hajulikani nyuma, ati anakuja kuvet watoto wetu. Hawa watoto wetu sasa hakuna kuwa vet, kila mmoja apewe ID na wafundishwe haki zao na wapatiwe uwezo wao. Hiyo ndio ile serikali ya William Ruto ya kuleta katikati jamii zote. Hapa walituita sisi watu wa Mombasa wavivu. Leo William Ruto amepatia mtu kijana wa Mombasa uwezo wa kuendesha chama kinachotawala hii taifa. Ameweka kutoka jamii za Waborana na wengine makatibu katika, sio katika zile ministry sijui za nini, sijui ministry za chini chini, walikuwa wakiweka mambo ya tamaduni na ngoma. Kila ukisikia huku ngoma, ukisikia pwani mchezo. Lakini wakati huu kwa mara ya kwanza tumepewa wizara kubwa kubwa, uchukuzi, petroleum, mambo ya agriculture. Hiyo ndio ile heshima William Ruto ametupa sisi kama wa jamii kutoka hii maeneo haya. Na hiyo ndio sababu baadhi ya watu wanapiga sisi vita. William Ruto amesema barabara lazima itafika Lokichogio, barabara lazima itafika huko Turkana, barabara itafika hapa Isiolo na itafika maeneo yote mengine katika pembe za Kenya. Na hiyo ndio wale sababu watu wengine wakakuja na hii sera za kutaka kutuletea sisi ati mambo wao wamechoka, wao watamaliza uongozi wa William Ruto. Sisi tunawaambia William Ruto ni two term, na kwa ajili ametupa sisi heshima na ametutambua sisi kama jamii za watu wachache na waliotengwa. Kwa hivyo mimi nimekuja kuwaomba watu wa Isiolo, watu wa Isiolo North, msaidie huyu kijana Tubi. Lakini pia nawahimiza wazee, bado hatujafika tarehe 26, mujaribu mnavyoweza kusuluhisha hii masala ya Tubi na dada yake. Hii ndio itaonyesha uongozi na itaonyesha huruma kama sisi jamii ya Waislamu na jamii za minorities katika kuweza kutatua haya mambo. Kwa hivyo nawaomba sana muweze kushikana ili muweze kuleta suluhu katika haya mambo. Ya mwisho, mimi nawahakikishia kama serikali ya UDA, kama sisi tumesimama ndani ya hii serikali katikati ya hichi chama, kwamba kwa mapenzi ya Mungu yale azma ya maendeleo ya kuhakikisha kila mtu amepatiwa fursa ya maisha itaendelea. Barabara zitafika hapa. Ile azma ya marehemu Tubi, Muhammad Tubi, itaweza kutimizwa. Kuleta masoko hapa, kuleta barabara, kuleta elimu, kuleta kila aina ya maendeleo, ili watoto wetu na wao pia wawe na kitu wazungu wanasema a fighting chance, fursa ya kuweza kujimudu katika maisha yao. Kwa hivyo umeona ile serikali ya UDA imefanya, walianza kwa kuleta kashfa katika mwezi wa kwanza, madhambi yote ya Uhuru Kenyatta, deni alizochukua, dhulma alizofanya zote wakamwekea William Ruto. Lakini William Ruto akachukua hiyo deni ya Uhuru Kenyatta akaiweka mgongoni, sasa ameilipa. Akachukua hizi masala ya barabara zote zilizosakama, mtu hana haya, watu wa Isiolo hawana barabara, watu wa Garbatula hawana barabara, watu wa Lokichogio, watu wa Turkana na wengine wote hawana barabara. Yeye akawa amejenga 1000 new kilometers of road ndani ya maeneo yao, lakini William Ruto amezibeba kwa mgongo, amewalipia hizo na anaendelea kujenga ndani ya Isiolo na maeneo yaliyotengwa, kuonesha maarifa.
Duale anaongezea 1 million.
Wakatuwekea inflation, hata wakachukua zile dola wakazificha ili shilingi ya Kenya ianguke. William Ruto akaleta ile kitu inaitwa G2G. Wenzetu Waarabu wakakubali kutupa sisi Mafuta kwa mkopo, na sasa tukaweza kulipa na pesa ya Kenya, tukaweza kuimarisha shilingi yetu ya Kenya.
Nitatangaza hii. Basi watu wasione.
Tukatumia maarifa, maanake katika State House ya William Ruto kunatumika maarifa na uchaji Mungu, sio pombe ya yule aliyopita. Kwa hivyo mambo mengi tumeweza kuyatatua. Wameleta SHA ili kuhakikisha kila mtu amepata fursa. Tumeahidi wa Kenya kwa miaka karibu 60 tutaleta mambo ya afya, lakini hatukuleta. Sasa leo wanapiga kelele, yule watermelon na yule wa Munyoro wanatuambia wataondoa afya. Hamtokuwa na fursa ya kuondoa, manake hakuna Kenya nyinyi mtaweza kuongoza.